Sasa kama una tatizo kila unapokamata pesa, pesa zinakuja na matatizo, pesa zinakuja na shida, pesa zinakuja na mikosi, pesa zinakuja na magonjwa, kaa mpaka mwisho nisikilize, maana hii ni hali ambayo inaonyesha kwamba nyota yako ya utajiri imechukuliwa. Yaani wewe unapopata pesa ndipo mtoto anapokuwa ameanza kuumwa. Unapopata pesa ndipo unapovunja TV. Unapopata pesa ndipo matatizo yanapotokea. Usipokuwa una pesa, matatizo yanatokea kabisa. Shida zikupati kabisa. Lakini kipindi unachokuwa umekamata pesa, matatizo ndio yanakuwa yanakubana, matatizo ndio yanakuwa yanaambatana na wewe. Hii inamaanisha kwamba kuna mtu yuko sehemu anatumia nyota yako kwa ajili ya kuendesha biashara, kwa ajili ya kuendesha kazi zake, kwa ajili ya kuendesha uchumi wake. Yaani nyota yako wewe inatumika na bosi fulani, nyota yako inatumika na mtu fulani. Nataka nikuhakikishia kwamba ukiwa unapitia hali ya namna hiyo, hautakuja kuwa tajiri hata siku moja. Maisha yako kila siku yatakuwa ni maisha ya kubahatisha. Maisha yako kila siku yatakuwa ni maisha ya kutafuta na kukosa. Kama unapitia shida hii, basi utafungua katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8 mstari wa 18, inasema kwamba hivi, basi utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Utamwambia Baba, ninakataa haya magonjwa yanayokuja njiani, hizi shida zinazokuja njiani, haya matatizo yanayotokea kipindi ninachokuwa nimeshika pesa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai, kuanzia siku ya leo nitashika pesa zangu na pesa zangu zitakaa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Amen. Ukifanya hivyo utajikuta kwamba tatizo hilo limekwisha kwenye maisha yako na halitakurudia tena. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.